Tunapokuwepo hapa tucheze namba nyingi kweli, tucheze namba nyingi kweli, sio hiyo ya elimu, iwe hiyo, kila eneo tutumie fursa hiyo. Bado tuko kamwendo fulani, na mimi nimeipatapata vizuri hii kwa sababu kabla ya hapa nilikuwa na rafiki yangu RPC kule mambo ya ndani. Nimeona jinsi mwanamke anavyoweza kuonewa, nimeona jinsi watoto wanavyoweza kupata shida, nimeona jinsi kazi iliyo bado kubwa mbele yetu. Tuna kazi kubwa, na ndio maana nilikuwa nasema ninyi mnatakiwa mshikamane tu wote kwa ujumla wenu. Jambo la kulisomea tu na jambo ambalo unalijua kwenye maisha yako, ili unalolijua kuanzia kwenye maisha yako kama mwanamke linakupa nyongeza ya ziada unapofanya uamuzi. Na ndio maana nawaombea muendelee na kuweni na hamasa hiyo, kuweni na hamasa hiyo ya kuhamasisha na wengine wengi, na muendelee kupanda na kushika nafasi nyingi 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 nyingi. Mimi na binti zangu wawili naendelea kuwashawishi kweli kila wakati, na wenyewe wawepo. Na mimi hata juzi nilikuwa namwambia mama, sisi tutapata mwanasheria hapa, basi Mungu atawasaidia. Kauli mbiu ya mkutano huu wa leo, weledi na ustawi wa majaji na mahakimu wanawake, chachu ya mabadiliko. Na kwa kweli ni chachu ya mabadiliko. Ni kauli mbiu mwafaka na imekuja kwa wakati mwafaka na mahali sahihi, kwani mara nyingi wanawake wataalamu hawatilii maanani ustawi wao, amesema Mheshimiwa Jaji Mkuu, na hasa maafisa wa mahakama ambapo muda wote hutingwa zaidi na majukumu yao ya msingi. Wanabaki na sheria inavyosema, wanabaki na yale yaliyo ya kiutaratibu. Ninyi chezeni namba zote, mna jukumu kubwa mno, mna jukumu kubwa mno, kama ambavyo tangu kwenye ngazi zetu za familia mnakuwa na majukumu ya familia nzima. Kutokana na kauli mbiu hii, mtaibua vitu vingine vingi vilivyojificha vinavyowakabili maafisa wa mahakama, na nimetanabai baadhi baada ya kupitia ratiba yenu ya siku mbili kuwa mtajadili kwenye mkutano huu. Nafahamu mtapata nafasi ya kuangalia masuala ya usuyo afya zenu za kiakili na za kimwili. Mtapata fursa ya kudadavua kuhusu uchumi wenu, masuala ya kisaikolojia, sambamba na kuangalia ukuaji katika maeneo ya utoaji haki. Ni mategemeo yangu kuwa kila mmoja wenu atapata nafasi ya kuelewa nafasi na mchango wake katika kuleta maendeleo ya jamii na wananchi kwa ujumla, katika kukuza si haki tu bali pia amani na usalama kama nilivyotangulia kusema. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wanachama wa TAWJA na washiriki, katika historia mwanamke katika jamii ana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha panakuwepo na utulivu, amani, na anasaidia sana katika kuleta maendeleo na mafanikio ya nchi yake, licha ya uhalisia kuwa wakati wote huo hupitia katika aina tofauti za ubaguzi au unyanyasaji. Kwa tafiti za idara ya takwimu Tanzania za mwaka 2015-16 zinaonyesha kuwa asilimia 40 ya wanawake wenye umri wa miaka 12 mpaka 15 wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, na bado kuna mitazamo hasi kuwa wanawake ni viumbe hafifu. Tuna kazi kubwa ya kubadilisha hizo fikra potofu. Sisi wenzenu huku mnapoona mambo hayo, mimi na naibu waziri, tupatieni tu, tutakimbia nayo mbio sana. Tutakimbia nayo mbio sana. Na hata changamoto mnazokumbana nazo, tumekuwa tukipata hizo fursa za kupata dondoo hizo, tutazibeba kwa uzito unaostahili. Tutazibeba kwa uzito unaostahili. Wanawake wameweza kuthibitisha thamani yao na kuacha alama kila wanapogusa. Katiba ya nchi yetu imempa mwanamke ulinzi, na hii inasaidia kuondoa mizizi ya ubaguzi inayozama ndani kupitia tamaduni zetu, mila, imani zetu zinazofanya maisha yao kuwa magumu. Hizi za mila potofu hizi, kila mmoja afuatilie. Ziko nyingi ambazo zilikuwa zina madhara makubwa sana.
Lakini tumeona zinaenda zikiondoka za ngazi ya mila, lakini zipo zile sasa ambazo ziko kwenye ngazi ya kimaamuzi. Lazima tuendelee kuzitilia mkazo ili haki ya mwanamke iweze kupatikana, na nimesema haki ya mwanamke ni haki ya jamii nzima.